Innocent Alois yuko tayari kabisa na mashabiki social. Innocent, mambo yanakuwaje hapo? Naona wananchi wametaradadi kwelikweli hapo.
Hakika nipo sehemu moja maarufu sana wanapeta Bwalo la Mgambo, na hapa ambapo ni mashabiki wa Yanga tawi la soko la samaki Mwaloni hapa hapa katikati ya jiji wamekutana hapa. Kubwa ni kuadhimisha nao hii siku ya wananchi, lakini nianze kuzungumza na mwenyekiti wa tawi hili. Sogea hapa tutulie kidogo. Mwenyekiti, hebu tuambie majina yako, lakini kwa namna gani mmejipanga kuungana na wanayanga kwingine kuhakikisha kwamba siku hii inapita vizuri?
Asante sana. Kwa majina naitwa Angelina Deogratius ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Tampele soko la samaki. Kwa kweli tumejipanga vizuri, kama unavyoona mambo ni moto. Ukiangalia hata mashabiki na viongozi wenzangu, mambo ni moto. Tumejiandaa vizuri vya kutosha ili kila atakayetuona aone kweli hii ni Yanga Day. Hatuna mbambamba.
Okay. Ni vitu gani ambavyo mmeviandaa kwa siku hii ya leo kuhakikisha kwamba siku inapita vizuri?
Kitu tulichokiandaa cha kwanza ni kuhakikisha kwanza tunakuwa na vibe la kutosha kushangilia hii Yanga Day ambaye ni siku haijirudii, kwa sababu kuiona kesho ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa vile tumeiona siku ya leo tunahakikisha kwamba tunaliamsha, yaani kila mtu aliyekaa akituangalia anajua kweli hii ni Mwanza.
Okay. Ni takriban juma moja mmekuwa mkiadhimisha siku hii. Kabla ya hii leo nini mlifanya kwenye jamii kuhakikisha kwamba angalau mna yale matendo ya huruma ambayo chama klabu imekuwa ikiagiza yanatekelezeka?
Cha kwanza kabisa tulihakikisha tunayoyapata yote ni kupitia Mwenyezi Mungu. Tukamtanguliza kwanza Mungu mbele. Tulienda kuwaona wagonjwa kwenye mahospitali, tulienda Butimba, tumeenda Buzuruga, tukachangia damu kwa sababu damu ni uhai. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi hatuwezi tukaazimisha wakati wenzetu wanahangaika, wamepungukiwa, tukaenda kuchangia damu.
Okay. Asante sana. Labda tupate mwanachama mwingine hapa. Hebu tuambie kwanza siku ya leo unapoungana na wanayanga wengine kote nchini na nje ya nchi, kwa namna gani unaipokea siku ya leo na unaadhimisha vipi wewe?
Leo nina furaha sana kwa sababu ni siku ya wananchi, ni siku maalum, ni siku ya tukio, na sisi tunaka kazi ndogo. Ila leo hapa ni shamra shamra tu. Tarehe 16 tunapiga kichwani.
Nini kinakupa jeuri?
Kikosi kipo, hawa hawana kitu wale. Sheikh Mwogope Pacome, Maxi Nzengeli, Pizi Dube, Clement Mzize, mchezaji wa bilioni 1 shehe. Bilioni 1 huyo.
Okay. Sasa tunapo leo hii kwa namna gani unasherehekea siku ya leo? Na hata nimeona maandalizi ukiangalia nyuma yangu kule mambo.
Sisi bwana hatujawahi kufeli wananchi. Tuwaambie tu kwamba tumejipanga vizuri. Wakazi wote matawi ya Mwanza watakaokuwa na nafasi, karibuni sana bwawa la jeshi. Nafikiri mwandishi unaona maandalizi pale, hapa ni shamra shamra. Sasa tunataka tuanze tukio rasmi, ila usisahau wakumbushe tunapiga kichwani.
Tunapiga kichwani. Haya, nipate mwingine wa kumalizia malizia. Babu, unaona ulikuwa unawaambia ndugu zako wakuangalie huko. Sasa wakuone, waambie kwa namna gani vipi mbona nguo tena? Mzuka. Atuliza munkali, atuliza munkali. Namna ambavyo unaona timu yako imesajili, matamanio yako ni yapi wakati wa utambulisho wa wachezaji kwa siku ya leo? Sogea mbele kidogo hapa hapa.
Matamanio yangu mimi ninavyojua, mwaka huu tena itakuwa ni mwaka ambao tena wapinzani wetu watatukimbia. Kwa mafanikio tuliyopata miaka 5 mfululizo kumpiga mpinzani, na tumemfunga mara 7 mfululizo bila kutufunga. Na ninasema siku ya leo, nakwambia tarehe 16 ni siku ya kuweka kwa pani mpira. Hawatamaliza dakika 90 na sisi. Mimi nakuhakikishia kwa Yanga hii tulionao sasa hivi, taarifa iliyotoka Dar es Salaam, uwanja umejaa na uwanja wa Uhuru umejaa. Kwa hiyo leo Yanga wanabidi wawe na MC wawili, mmoja awe kwa Mkapa, mmoja awe kwa uwanja wa Uhuru. Hapa Mwanza tu, mimi kama msemaji wa tawi la Tapere hapo Mwanza ninapokuambia, washabiki 300 wako sokoni pale wanacheza. Hapo sisi tuko ukumbini, au unaowaona wote ni viongozi wa tawi. Tuko na wafadhili, tuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha tawi mkoa wa Mwanza. Asanteni sana.
Haya, asante sana. Na bila shaka mmewasikia mashabiki social wa jiji la Mwanza tawi la Tampere ambao leo hii nao wanaungana na mashabiki wengine kote nchini na nje ya nchi kuhakikisha kwamba siku hii inapita salama kabisa.